Yaqulu alayhi salatu wassalam, Mtume rehma na amani zimshukie asema katika hadithi zake, izhad fi dunya, upe ugongo ulimwengu, yuhibbuka Allah, na Mwenyezi Mungu naye atakupenda. Wazhad fi ma inda nnasi, na uzipe mgongo zilio katika mikono ya watu, yuhibbuka nnas, watu na watakupenda. Ukitaka mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi hamu yako na bidii yako isiwe ni dunia, bali iwe ni akhira, kama walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Hamu yao na juhudi yao na kila kitu chao ilikuwa ni namna gani tutaipata akhira, namna gani tutamridhisha Mwenyezi Mungu, namna gani tutatengeza akhira yetu, kama alivyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mazra'atul akhira, dunia ni shamba la akhira. Hapa katika ulimwengu ndo natakana uitengeze akhira yako. Ukifanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Akaendelea kusema Mtume, wazhad fima inda nnas, na uzipe mgongo zilio katika mikono ya watu, yuhibbuka nnas, watu watakupenda. Watapokuwa ni mtu mwenye kanaa, ni mtu mwenye kutosheka, uhitaji cha mtu, basi kila mmoja atakupenda. Kinyume chake, ukiwa ni mtu mwenye tamaa, kila ukionacho unakitaka, kila unachokiona unakitamani, kila unacho unaomba, basi watu watakutukia, na ukitokeza tu kila mmoja kile alichonacho atakisita, sababu wajua fulani akija hapa ataomba, na watu watakutukia, watu watakufungia milango. Kwa hiyo unapotaka kufaulu kupendwa na Mwenyezi Mungu, ni upe ugongo ulimwengu, na ukitaka kupendwa na watu uzipe mgongo na uzifungie mato zile ambazo kwamba watu wako nazo.